What's going on? It's your girl Stacy kutoka Zamaradi TV. This is Talk and Trend. Jamani, it has been 2 weeks and how much I have missed you all. Sijaja kwenye runinga yako muda mrefu sana. Kama unavyofahamu, Talk and Trends is the only show in town that gives you updates about fashion, entertainment, news, celebrity gossip and so much more. Tukianza kwenye news flash, tunaanza na mwanadada Zuchu ambaye amekuwa spotted akikata mauno katika nguo mojawapo inavyosemekana ni nguo ya Diamond. Is it true? Is it true? Hiyo bukta aliovaa ni ya Diamond kweli ama ni kapita pale Karume kidogo katupiga? Anywho, hebu tuende kwanza tukaone wimbo ambao Zuchu anakatia hayo mauno. And let me know what you think. Unahisi hii nguo kweli kuna ukweli? Kwa sababu tetesi la mtaani ni kwamba kavaa nguo ya Diamond. Mapenzi moto moto. And as you can see, tumewanasa katika Snapchat yao wakionyesha lovey dovey. Is it true that Zuchu and Diamond wamekuwa couple goals of Tanzania? Hebu tuende kwanza tukamwone Zuchu anavyotuburudisha hapo on stage katika campaign ya CCM. Let's go check it out. Speaking about Zuchu, kama unavyofahamu kulikuwa kuna Yanga Day about 2 days ago. Unaifahamu hiyo eh? Hebu mimi kama mimi sikuwa nchini, kwa hiyo ilinipita. So naomba tena tukaitazame wote performance ya Zuchu, afu kuna kitu nataka niongee kidogo kuhusu D Voice na manager wa Zuchu. Let's check it out.
Wananchi, wananchi, mambo vipi? Kwanza naomba bendera ziwe juu, vidareki viwe juu, kila kitu kiwe juu, kila kitu kiwe juu, vidareki viwe juu. Pepe, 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 uwanja mzima pepe. Naomba dareki, naomba dareki, naomba dareki, shambia dareki, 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 uwanja mzima, uwanja mzima.
Tunapiga, tunapiga. Ben, Tony. Pablo, ukigusa biti nashtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani shani ya chupa. Pablo, ukigusa biti na moja, mbili, tatu, twende, lazima irudiwe sababu nataka te nini? Sitaki nishauriwe kwenda nyumbani mapema. Peperusha vidole antena, twende vidole antena, we twende vidole antena, vidole antena. Kwanza kwanza kuna C C C C, alafu kuna wao. Kwanza kwanza kuna C wananchi, twende piano iyo E, twende na biti la LG, twende piano iyo E. 1, 2, 3, let's go. Zoa mkono upande ushuke, twende vimacho wenipe vimacho, ai vimacho, vimacho, twende vimacho wenipe vimacho, ai vimacho. Wananchi lazima irudiwe sababu nataka nini? Sitaki nishauriwe nyumbani. Vidole antena, vidole antena we, vidole antena, peperusha vidole antena. Kwanza kwanza kuna C C C C, alafu ndo makolo. Kwanza kwanza kuna Ah, Pablo, ukigusa biti na shtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani shani ya chupa.
So as you see, Zuchu hajawahi kuacha crumbs. Tunasema she ate and left no crumbs. Lakini mtu ambaye tunataka tumzungumzie hapa ni manager wa Zuchu ambaye anaonekana akimsifia D-Voice ambaye ni msanii wa Wasafi, as you know. Na D-Voice anaimba singeli na kitu ambacho manager wa Zuchu anajaribu kusema ni kwamba anampa maua yake msanii D-Voice baada ya kufanya show kubwa siku ya Yanga Day. Anasema kwamba unatuonyesha dhahiri kuwa huhitaji kuwa muhuni ili uwe mwanamuziki wa singeli kama wengi walivyokariri. Kama unavyojua kweli, ukisikia mtu anakuambia mimi napenda muziki wa singeli, anakuambia wewe nawe kama hujaenda shule. Personally napenda muziki wa singeli na nina degree yangu imekaa pale inapata vumbi. I love singeli and singeli. I love singeli, lakini for some reasons kwa miaka inavyoenda watu wanadhani kwamba singeli huo umevaa namna fulani, hujaoga, unacheza kwenye vumbi. Lakini ukimwangalia D-Voice katika performance yake ya Yanga Day, angalia hata vazi alovaa full black nini, giving Hollywood and everything. Hebu tuende tukacheck performance yake on Yanga Day. This is D-Voice, msanii wa singeli ambaye anasemekana kwamba ametupa thamani zaidi nchi yetu kuwa msanii wa singeli. Let's go check it out.
Tumewapiga za kichwa mpaka wamepanda wazimu. Nasikia Makolo mwekezaji amekimbia timu. Nasikia Makolo mwekezaji amekimbia. Wananchi piga kelele, piga vuvuzela wewe. Wananchi mchane sichane, mchane sichane, nichane sichane. Hawaishiwi maneno wa Makolo kila siku, hawaishiwi maneno wa Makolo kila siku. Walisema tumewasha mchana, wanataka tuziwashe usiku.
Tony,
Tumewashe mchana, washa tochi wananchi usiku wane sasa. Tuwashiane usiku wane, washa tochi usiku sasa. Nishuke chini, washa tochi usiku.
Washa tochi usiku. Washa. Washa tochi.
Alokwambia ukajisi, alodisiwa, nalimwambia alihadisiwa,
Sia. Umefubaa.
wala sijafuba tena, siku hizi nimezidi utundu. Nashukuru mashallah Zuchu kama mzungu, nilompata kijana mpaka hewe.
Yani sebene sebene
Sasa ya nini nifiche fiche?
yani ubingwa mtamu.
Yani mwenzenu siwezi kuficha, Yanga yangu ni tamu, Yanga yetu ni tamu, Yanga yetu ni tamu.
Njoni wewe. Wananchi mmechoka. Wananchi chane si chane. Ni chane si chane. Ni chane si chane. Amakolo wananchekesha da. Amakolo wananchekesha da. Wanachojua wao kuchamba kuchukua ubingwa. Wananchi wacha tochi waone.
Tony, Tony,
Washa tochi waone. Washa tochi waoneshe nguvu ya wananchi. Washa tochi. Wananchi wacha waone. Wacha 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 wewe. Sikia kitu iko.
Yani mara kumi ungekuwa mbaya, halafu ungekuwa na, lakini tatizo lao wabaya, halafu hawana timu.
Eti
Ni mara kumi ungekuwa wabaya, lakini wangekuwa mabingwa.
hela.
Ila tatizo lao wabaya, halafu hawana ubingwa. Sambona unapata tabu kujichubua, tako unafosi kujibinua.
Sipona nao.
Bebwango jadata na chura kauja kadata na mambo matamu.
Sura haujajua. Unaongea
Nikwambie, mwambie
tena kwa ubingwa, kwa hitimu, kwa ubingwa, kwa utamu hujazidisha yake. Sikia kitu
na huyo bebwako alikuwa wa kwangu,
kabla ya kwa kwako waona vikitukuse
hata kulala lilala kwangu.
kabla kulala kwako kayo mitishingwa oya
Hakuna ulichonizidi cha kunipa stress, nyota yako yangu ni mwenzako ya jesi,
mwenzako zuri hakuna chesako
maana mwenzangu na rangi twende sabona kujichubua, tako unafosi
rangi nyingi mbona unapata tabu kuji tako nalo unafosi kujibinua bebako na data na chura kaujajua
kadata na mambo matamu nayongea, mwambie
nikwambie wewe kwa uzuri kwa utamu sema wote kwa uzuri hujanzidi mimi haya udogo kwa utamu
unitishi unisumbui.
aliangalia kuga ujue
Wananchi,
sikia
wananchi, bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi. Wananchi, bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi. Mara tena umeme, mara tena umerudi, mara tena umekata.
asema gidi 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 sema gidi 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 gidi.
Kwanza muone bonge bonge bonge,
Amepandwa na virusi alikaa pembeni hivi sasa ameingia kati.
bonge, mwili mkubwa kumbe kibonge mama,
Kibonge mwepesi kulia kushoto dunda kama kitemesi.
Twende bonge gidi gidi
Gidi pande gidi gidi gidi.
Next online tunamwona Afrobeat artist wa Nigeria Omah Lay akisemekana kwamba, na ametuonyesha picha katika mitandao yake ya kijamii kwamba ametumia kiasi cha naira milioni 60.4 ambayo ni sawasawa na milioni 97 ya Kitanzania kufanya enjoyment. Sasa wewe tukuulize, hey, ukiendaga kufanya enjoyment pale Element tu. Hey, umechukua siku ngapi ku save up? Ama unaendaga wapi? Unaendaga Cocktails and Drinks, unaendaga Kitambaa Cheupe, unaendaga wapi? Mimi personally bado hata uniambie sehemu ni spend 50,000 roho inaniuma. Nikute bili pale 50,000 roho inaniuma. Yaani tunasema unawaka ulikotoka kabla hujaenda unakoenda. Ukifika pale unaagiza maji. You sober up. Anyway, tunaona Omala ametuonesha bill yake ambayo inasemekana kwamba vitu basic kama vile maji ya kunywa tu yalikuwa yana cost zaidi ya 100,000. What club is this Nigeria na mpango wa kuja kwenu? Naombeni mniambie hiyo klabu ni klabu gani ni avoid. Sasa nikafika pale nikaona hapa kawaida tu, nikapigwa na kitu kizito na sasa kuposti pale, ndugu wa Tanzania nichangieni. What do you guys think? Personally, I would never spend over 100 150. Na mtasema ni mtoto wa kike. But anyway, moving forward tunaenda kwa upande wa anaitwa Doto Magari anayesemekana sasa hivi kama vile ameanza kumanage wasanii. Personally, this is just an extra story, sikuhitaji kuwaleta kwenu, lakini nilimsikia huyu mtu anaitwa, it's a new artist. Anasema kwamba nipo hapa toka asubuhi namsubiri Doto Magari. Anasema huyu msanii anaitwa Kamanda, anajiita Kamanda. Haraka haraka mimi nilivyopita hii post nikasema mwingine huyo mwingine, but the way this kid is rapping, ana rap. Hebu tena tukamsikilize huyu Kamanda anayejiita Kamanda. Je, amecommand, ametucommand? But personally I really love rap flow yake, ni kitu very different, anaimba, ana rap very fast ambao ni chache sana, na it's a good thing kuona vijana wengi wadogo wanajitokeza. Jamani, social media ina change sana maisha. Imagine wewe uliokuwa nyumbani enzi zako wewe ulivyokuwa una rap. Mimi nilikuwaga dancer, mtaamini, mtabisha basi. Nilikuwaga dancer. Imagine ningekuwa dancer kipindi kile kuna social media ya serious. Let's go check out Kamanda real quick, rap flow yake, alafu niambieni mnaionaje. Drop your comments below because personally I think this kid is blessed. Let's go check it out.
Jamaa inachekesha kwa kweli. Kweli jazi.
Wananiita Kamanda. Let's go. Come on. Yo. Let's do it. Pesa inaleta mikakati kwa watu wanafanya mikakati ya maisha, malengo mazuri na walimwengu tupo tumeingia kati. Akajichanganya jikoroge, kachukua makochi nenda kapigia mswaki, watu mejikoki, alafu ni kikosi tukitoka micha tunaingia pati, niko na bato nyingi kwenye pochi. Hii ni style mimi nafanya kwa recall, ninapenda music sana sana hip hop, tena nimeacha it's all my fault. Feli kwangu bato, mimi ni mwiko, rap sana kwangu mimi ni simple, mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa pili, mimi ndo wa tatu, I mean that's all. Wananiita Kamanda. Kamanda Rich, kwa majina naitwa Irene, lakini kwa jina la usanii huwa napenda kutumia jina la Kamanda. Yeah.
Ah, kwa nini Kamanda sasa?
Watu wengi wamelipendekeza hilo jina kutokana na kwamba maisha nilioishi, yani harakati zangu nilizokuwa naziisha ni za kuhasu sana mpaka hapa nilipofikia.
Eh.
Watu wengi wakaniambia bwana wewe Kamanda. Kwa hiyo ndo mpaka leo jina hilo hilo limekuwa ndo hivyo mpaka tunaitwa Kamanda.